Baada ya tabu zote tunakaribishwa nyumbani, tunakaribishwa. Ndio maana anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa nini? Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Na ndipo watu wanalia kila wakati tunapopita katika shida,
Tunapokosa vitu fulani tulivyovitarajia kutoka kwa Mungu atupatie. Na hata kuna wengine waliacha kuomba kabisa, wakakoma. Walikuwa ni wahudhuriaji wazuri wa ibada, wanashiriki misa kila wakati,
wanashiriki maombi kila wakati, lakini kwa sababu ya changamoto wakaacha na kusali, wakaacha kwenda kanisani, wakaacha na kuswali, na hivyo wamebaki tu hivyo kwa sababu ya shida fulani walizozipitia. Na ndipo sasa wengine wanapokata tamaa zaidi na kusahau ya kwamba yupo Mungu anayejali na kusahau ya kwamba yuko Yesu anayetazama, wanadanganywa, wanaambiwa twende kwa mganga. Yaani watu wanapoteza tumaini kiasi cha kumwacha Mungu na kwenda kwa nani?